Eh.
Karibu ndugu yangu.
Safi.
Basi mwenzio nilikuwa bado
Mpaka saa hizi una maisha mazuri.
nimejipumzisha, unajua tena maisha mazuri hapa. Karibu. Karibu.
Ah, bwana mimi ndani siingii.
Ndani ingie.
Na shida yangu tukimalizia hapa.
Bwana. Jana bwana nimechelewa kulala. Nimechelewa kulala jana, nilikuwa busy naangalia nini mieleka. Yaani imefika hatua tu nikasema ngoja nijikumbushe enzi zile.
Za kina John Cena.
Basi nimekaa pale naangalia mwenyewe hujui. Mwenyewe watu wote wameenda kulala. Mwenyewe nimekaa busy na naangalia mieleka, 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 mieleka. Nashangaa saa 8, saa 9, saa 10 ndo naenda kulala.
Ndio umelala.
So mchezo.
Una maisha mazuri.
So maisha mazuri, ujue kuna muda ukichukua time ukaanza kujikumbusha baadhi ya vitu ulivyopitia. Yaani kuna afya inakuja. Wewe unage wazee wetu nao wale wanakuwaga wanarudi utotoni kuna muda. Ubongo unahitaji hicho kitu. Vipi lakini?
Poa.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Karibu bwana, si tupo.
Ah, bwana mimi usione mguu wangu huko hapo asubuhi asubuhi. Na kachangamoto kangu hapa nataka unisaidie. Mimi na shida na 20,000 tu. 20,000 tu.
20.
Yaani 20,000 tu.
Yaani 20,000 una shida nao kimpango upi? Maana hapo ndo naposhindwa kukuelewa sasa.
Kuna kachangamoto fulani kamenitokea.
Wewe. Wewe di bwana, yaani kwa umetoka huko umekuja hapa ili mradi tutaniane kweli? Yaani na utu uzima huu tunakaa tunaanza kuleteana matani kwenye hela.
Na nini mimi nimekutania?
Upo serious?
Hivi kweli je, mimi niache kulala kabisa, nikatishe usingizi, niamke maji asubuhi asubuhi ya baridi, nikoge, nivae nguo, mimi nije hapa nigonge mlango wako afu niwe na utani. Kweli? Leo sote siku ya wajinga.
Wewe upo serious unataka 20,000?
Mimi je, niko serious.
Wewe di utakuwa upo serious bwana eh. Alafu hiyo 20,000 ndo nikupe mimi. Mimi je?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Sasa ndo mtu wangu wa karibu.
Sawa, mimi mtu wako wa karibu, lakini kwa nini mimi nikupe 20,000? Yaani inakuwaje kwaje?
Kwani wewe huwezi ukanisaidia mimi nikiwa na shida paka useme kwa nini unipe?
Huo uongo, huo uongo kabisa wewe. Yaani wewe diji wewe jinsi ulivyo, ukijiangalia mwanamke mzuri, maisha unayoishi, mimi nije nikupe 20,000? Si kama kunikejeli huko.
Ah, kwani mimi siwezi nikakosa, lakini
Hamna, uwezo ukakosa, unakosaje?
kuna muda mimi nakosa naishiwa.
Sawa, hata kama unaishiwa sio kuja kuniomba mimi, kweli wewe kuja kuniomba mimi 20,000?
Sasa utaka nikamwombe nani jirani ambaye nisiyomjua huko anidhalilishe kwamba hadi kaja kuomba hela.
Uchulo.
Mimi nimetoka hapa kwa ndugu yangu je nikuombe hela mwanangu sana, nikuombe hela unipatie.
Sikiliza. Nisikilize. Cha kwanza huo ni uchulo. Umeona bwana? Alafu kitu kingine, wewe muangalia lifestyle unaloishi wewe, linafanana na mimi? Wewe haya tukisema tu klabu, baa zote ambazo tunakutanaga, Zewe jinsi unavyospendi unafanana na mimi? Wewe si mtu wa kukaa pale counter mwenyewe umejituliza pale counter mwenyewe na kinguo chako umependeza, wanakuja wale mabwana zako wale wanachanja kadi tu, hawatoi hela kwenye wallet, wanachanja kadi tu. Wewe vinywaji vyako vya bei ya juu unakunywaga mi wine ile ya bei. Sijawahi kukuona unywe hivi hii kijani. Kijani mimi sijawahi kukuona nayo hata siku moja. Haya, ukiachana na hayo yote mambo ya starehe. Wewe di lini unatokaga hapa unapanda hata daladala? Sina kuonaga wewe mzee wa kurequest wewe. Tena bora urequest boda, una request gari. Watu wako wote ni watu fulani hivi matured wenyewe wazungu wanaita. Mabwana zako wavaa suti. Wewe kweli utoke huko uje uniombe mie 20,000, unaniomba mie 20,000 ya nini kama sio kunikejeli huko? Wewe mtu una mabwana masuperstar, mabwana wa maana wamejaa kwenye namba zako za simu. Wamejaa kwenye maisha yako, alafu unakuja kweli unaniomba mimi 20,000 disco nikejeli huko? Hivi maisha unaoishi wewe kweli ya kuja kuniomba mimi hela? Mi tupige story tu tuambizane mambo ya kawaida. So unakuja unaniomba mimi hela. Unaniomba mimi hela, mimi lini nimewahi kunywa sijui Jaga Master ile, sijui Jaga Master ile. Mimi lini nimewahi kukaa baa nikaagiza hata supu?
Hata kongolo. Mimi lini nimefanya mambo kama haya? Vitu vingine unafikiria, wewe unafanya starehe kubwa, maisha unaishi makubwa.
Je,
Oya vipi?
kama mambo mzima?
Kama kawa.
Bwana ndugu yangu, kuna tatizo.
Tatizo. Imekuwaje?
Yule blaza bwana Benja si unamjua?
Benja. Imekuwa
Kafariki.
we.
Yule kafariki usiku kuamkia leo.
Usiku.
Mimi nimepigiwa simu kama saa 11 hivi. Wadogo, da tayari bwana blaza kavuta yule. Kwa hiyo ikabidi nitoke pale nielekee mpaka kwake pale. Nimeelekea kwake pale, vijana tumekusanyika, tulifika saa 11 ile, kwa tukajadiliana, mimi nikaona nichukue kidaftari niingie mtaani asubuhi na mapema kama hivi saa 1 hii saa 2.
Kuona wengine nao wamezunguka sehemu nyingine.
Anko Musa akazunguka ile barabara kwenda hivi kwa Mpogo. Fami yeye kazunguka kwenda hivi Tandika. Mimi ndo nimekuja huku ndani ndani.
Au vipi? Sasa wewe unamjua Benja?
Da mwanangu imenipeni sana.
Benja si unamjua?
Nielekeze, maana mimi najua Benja wawili.
Kuna nyumba fulani kubwa hapo ukiwa unatoka kwa nani kubwa hivi na ina mageti mawili.
Hapo mbele hapo.
Huku geti huku geti.
Ah, ile nzuri.
Ndani kuna nyumba kama 8 hivi.
Yule brother.
Bonge la nyumba.
Asa yule niambia nani ame nani ghafla tu.
Ndio ile yake nyumba yetu.
Ghafla.
Ghafla tu.
Majambazi au imekuwaje?
Mna hajavamiwa wala nini. Wao wanasema ghafla tu alitoka kwenye safari zake nini, kafika zake nyumbani, kaoga, kapumzika kimoja.
Na sasa hivi vifo vya mtu sijui nimekufa ghafla vingi.
Vingi.
Ani sijui inakuwa ni shida gani tatizo.
Basi sawa ndugu yangu, wewe kama unaendelea kuzunguka zunguka, mimi nipo hapa na mdada hapa. Nipo naye hapa. Wewe kama unazunguka zunguka zungukeni ndugu zangu.
Ndo nazunguka hapa ujue mwanangu, ujue bwana sisi binadamu na sisi tunapita. Kwa leo kwake, kesho kwetu. Kwa ndo kama hivi nimepitia hapo katikati hapo nimechukua chukua, sio mbaya na ndugu yangu hapa nikichukua nikajazia mchango.
Uchukue nini? Mchango nini?
Asi nimekwambia msiba huu ndugu yangu, familia hii imekufa hii.
Sawa sawa.
Au yule blaza kuna mtu ambaye alikuwa anaishi naye vibaya.
Hamna, yule alikuwa anaishi peace yule.
Ndugu yetu ndo inabidi tumchangie naye akapumzike, alale mahali pema.
Ndio tunamchangia nini? Yani tunachomchangia sisi ni ya nini yani?
Yaani hela. Si mchango hela msibani wapeleke lambi lambi.
Lambi lambi.
Ambulansi. Wewe nayo unamsikia huyo rafiki yangu kweli ana akili?
Hiyo gani sheria ya msiba, msiba ukitokea.
Sheria wapi? Huo uchulo. Mimi ndo maana nimetoka kumwambia huo uchulo. Hivi wewe kweli yule Benja jinsi alivyokuwa yule mtu mwenye mapesa yake. Imeangalia nyumba jinsi nyumba anayoishi yeye. Angalia magari anayotumia yeye. Kwenye jumuiya tu tukienda pale kwenye jumuiya sadaka hataki tutoe. Anatoa yeye sadaka zote.
Lakini wejei, watu hawaangalii hivyo.
Sisi tunamcha.
Wanakufa matajiri wangapi? Kuna watu wanatoa bado michango.
Aya, mimi nakupa buku, buku langu wewe linaenda kumsaidia nini? Linaenda kumsaidia nini?
Yaani umesikia? Yaani mchango.
Unataka kusema chakula?
Subiri kwanza, mchango.
Pale lazima aweke buffet pale. Pale lazima aweke buffet. Mimi
Mchango.
Sawa, sawa ndio, ila mchango hata kama mtu ni tajiri, mchango ni sunna ya
namjua yule.
Ndio.
msiba.
Suna vipi? Yaani mimi ninachokitoa kinaenda kumsaidia nini akati yeye kila kitu anacho?
Akimsaidia.
Yaani pale ukisema turubai, pale turubai wanaweka. Yeah, ukisema chakula pale chakula kipo, lazima kiwekwe. Mimi wale nawajua ndugu zake wana pesa, yeye mwenyewe pesa anayo, mke wake atakuwa kamwachia. Haya, useme usafiri kwenda wapi? Makaburini, makaburini magari yote alokuwa ana makosta mule, ana madaladala mule, ana magari binafsi. Mimi namchangia nini hapa?
Je, hujafa hujaumbika ujue.
Hiyo waga wanatoaga saa ingine waga wale wanakuja pale kwenye kuimba kwaya, visomo waga wanatoa sadaka kanisa.
Wanalipwa. Yule kaagiza mziki.
Nisikilize kwanza nikwambie kitu kimoja.
Yule anaagiza mziki.
Wewe hebu kuwa na akili basi. Mbona unakuwa unaongea vitu vya kipumbavu? Kwa hiyo mtu kuwa na hela ndio asichangiwe hata shilingi 500?
Unamchangia nini zaidi sana kumtukana?
Unamchangia, ile ni suna ya msiba ndugu yangu, mchango lazima utoe. Yaani umesikia? Wewe hapo yule ni familia yako, yule blaza wakati ya...
We mwanamke
Je, unajisahau ujue?
yule ana hela, mke wake ana hela, mimi natoa hela yangu ya nini?
Je, unajisahau? Basi ameisha. Ameisha.
Sikiliza, mimi naona tu nini.
Hatujafa hatujaumbika ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa ile issue
Sawa.
Niacha ni.
yangu.
Ishu ipi? We nao una mabwana matajiri kibao, ambiwa kusaidie bwana 20,000.
Mbona?
We mtu ana hela zake rafiki yangu, mimi naenda kumchangia, namchangia nini? Si uchulo huo rafiki yangu. We mimi niambie niende kwenye msiba nikale nimzike basi. So mpaka nitoe hela bwana. Nitoe hela wakati hela zipo pale.
Hata hela hazitupi.
Wewe utakufa tu. Mimi nakwambia wewe utakufa tu.
Toka hapa, acha kunichulia mimi.
Na sitoi hata shilingi 100 kwenye msiba wako chizi wewe.